Fike hapa mbele na waumini wote naomba tusimame.
Amina.
Tusimame kwa kumheshimu Mungu.
Asante. Asante sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumekaa vizuri. Asante.
Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Tumshangilie Bwana. Haleluya. Wamama vigelegele kwa Yesu. Wa baba tumshangilie Bwana, tumtukuze Bwana. Haleluya. Anaishi, anatawala na yuko pamoja na sisi. Amen. Tuketi. Kwa hiyo mtanisamehe kidogo, mmesikia kama sauti imekuwa nzito kidogo, si ndio? Kwa sababu ya mapambano. Lakini tutaendelea kupambana tu mpaka tumemaliza kazi. Ilikuwa kwa mapambano kidogo jana mahali tunapokaa na yule mchungaji Jennifer amekuja. Jennifer amekuja? Au Jennifer yuko hapa. Haleluya. Asante. Asante. Akaniambia ni mamlaka. Ni mamlaka. Maana sasa ile nyumba tulikuwa tunakaa wanatuambia kwamba bwana, lazima uongeze pesa. Kama uongeze pesa basi lazima uondoke. Na sisi tukasema tutaondoka kwa sababu nyumba tunazo nyingi sana, kwa sababu sisi tunatawala. Hata kama niko sijui Atlanta, Georgia, bado ninatawala Tanzania. Kwa sababu kuja mahali hapa nilikuwa nimepewa nyumba tu ya kukaa. Mtumishi wa Mungu hajafika mahali hapa, shangazi hajafika. Alitupatia nyumba tu ya kukaa ya bure. Naona na sisi akija kule Atlanta, Georgia tunampokeaga vizuri. Kwa hiyo akatupatia heshima ya nyumba yake, isipokuwa tu iko Sinza, iko mbali. Sasa tukaanza kufanya kuchagua na kuchagua. Na nao watoto wangu hapa, mtoto mwingine hapo ni nani ya ni mjomba, hebu simama. Haleluya. Na wengine unaona watoto wangu wako hapa, na nikasema sasa si nitaenda kwa watoto, si ndio uzuri wa kuzaa. Kwa hiyo wacha tuondoke hapa tuende kwa watoto. Lakini akaja manager wao usiku, akaja aka compromise kidogo, akapunguza bei, akasema najisikia vibaya sana niko kuondoka, najisikia vibaya sana. Lakini nani Pastor Jennifer ananiambia mamlaka, mamlaka, mamlaka zinapigwa katika ulimwengu wa roho, zinapigwa. Nikasema lazima apigwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ametuwezesha, tutakuwepo kwenye nyumba ile ile mpaka tunaondoka. Haleluya. Amen, amen. Acha nimkaribishe mke wangu aweze kusema na nyinyi kidogo.
Mimi sina maneno mengi, nasema tu zaidi nawapenda na najisikia niko nyumbani, najisikia niko na amani kweli, amani kubwa. Tumekuwa na wakati mzuri sana toka tumekuwa hapa Jumapili na Jumatatu, Jumanne tumeanza mkutano wetu. Ninamuona Bwana. Nataka tu niseme hivi, endelea kutunza hiyo atmosphere. Unaisemaje kwa Kiswahili?
Atmosphere.
Atmosphere.
Yeah.
Tunza uwepo ambao Bwana amekuleta katika hii conference, katika huu mkutano. Huo ni uwepo Bwana ameuandaa kwa ajili ya hii wiki umalize, umebeba kila kitu. Kuna vitu hapa vinatolewa katika ulimwengu wa roho. Vinatolewa, chukua. Kama umekusudia kuchukua, utaondoka na kitu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kila mmoja tunasema hivi, tunapokuwa tunatumia hizi devices, hizi kompyuta, hizi simu, tunasema Facebook, Instagram, tunasema acha ni login. Login, login. Nataka nikwambie sasa login. Kila mmoja wapo login. Check in. Tunaingia airport wanasema check in. Ni time ya check in. Check in katika spiritual tuna check in. Ondoka katika ulimwengu wa mwili. Hama. Check in. Utaona Mungu atakavyokuhudumia. Mungu akubariki.
Basi nipo mahali hapa asubuhi ya leo. Haleluya. Leo napendeka kuanza na kuimba na nini, lakini nita skip kidogo kwa sababu Mungu sasa, yeah, ni sauti ikiwa nzuri na enjoy kuimba. Sasa sauti sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo mahali hapa kama chuma. Haleluya. Kama chuma, somebody say chuma. Haleluya. Nipo mahali hapa kama chuma. Chuma hunoa chuma. Haleluya. Tuko mahali hapa kunoana. Haimaanishi kwamba mimi ninajua sana. Hapana, nimechaguliwa tu, nimekuwa tu appointed.
Si ndio? Kuja hapa sema chuma kukunoa chuma. Haleluya. Hapo ulipo wewe ni chuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu ni kunoana. Kama kuna kutukutu kidogo ndizo zinaondolewa sasa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunaendelea na somo letu lile lile la mamlaka. Hilo ndio Bwana alionipatia kuanzia Atlanta, Georgia. Na hata sikuwa na ujumbe mwingine wowote. Sasa nikasema sasa umenipatia tu neno moja, itakuwaje? Nimeambia tu mamlaka. Na mimi basi nikaongezea pale, makanisa yenye afya lazima yawe na mamlaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa yaliyo na afya yana mamlaka. Watoto wake wana mamlaka, mabinti wana mamlaka, vijana wana mamlaka, kanisa zima lina mamlaka. Hata lile jengo tu mlilolijenga limejaa mamlaka. Lile jengo unaoishi wewe limejaa mamlaka. Nilipokuwa bado ni mwalimu mkuu, naenda kusimamia shule za misingi huku na kule wakati wa mitihani. Unaona? Na mimi naenda kusimamia shule nyingine mtihani, na wengine wanakuja nyumbani kwangu, na mke wangu akawakaribisha, wakaingia. Alipoingia yule mwalimu kwenye pale napokaaga, akaanza kulia. Hebu nishuhudie kidogo. Njoo, njoo, sogea kidogo. Okay, alifanyaje? Maana sikuwepo. Yule alipokuja akaingia pale akaanza kulia na katubu sana.
Oh, aliingia kwenye nyumba, alipoingia akawa kama amejaa bumbwazi, halafu anahangaika kwenye kiti. Na mimi nimemkaribisha, namwambia acha nikutengenezee chai. Kusikia akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza kulia. Nikamuuliza ni nini? Akasema nasikia hukumu kweli. Hapa nasikia tu hukumu. Nisaidie nifanyeje? Nikamwambia utubu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumejaa mamlaka kutoka juu mbinguni. Haleluya. Haleluya. Hebu sema nimejaa mamlaka kutoka juu mbinguni. Umejaa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Katika asubuhi ya leo hii tunaenda kuangalia nini mamlaka ya utendaji wa kazi za rohoni, kwa sababu Mungu ametuita kutenda rohoni. Bwana amekuita wewe ni mtumishi wa roho za Mungu. Utumishi wetu ni wa rohoni, hasa hasa ni wa rohoni. Haleluya, ni rohoni. Ndio maana Bwana anasema waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. The true worshipers, they will worship God in the spirit and the truth. Ni katika roho, kuabudu katika roho. Utendaji wetu wa kazi ni katika roho. Kuishi kwetu twaishi katika roho. Kutembea kwetu twatembea katika roho. Vita tunazopigana ni vya rohoni. Biblia inasema katika Waefeso, inasema kwamba hao, inasemaje? Kushindana kwetu sisi hatimaye, vaeni nguvu zote na uweza na mamlaka, kwa sababu kupigana kwenu nyinyi sio kwa jinsi ya nini, ya mwili, bali ni kwa jinsi ya hizo falme. Unaona hapo kuna falme na kuna nini? Kuna mamlaka. Mamlaka za wapi jamani? Mamlaka za mashetani. Kuna mamlaka mahali pale. It means sisi tu watu wa mamlaka. Lazima tudhihirishe mamlaka kwamba hii mamlaka ndio inaitawala mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo ambalo tunataka kwenda kuliangalia. Kuna mamlaka. Amen. Kuna mamlaka, ndio tunasema kuna mamlaka ya mwilini. Unakuta hapo kuna waziri mkuu, unakuta hapo kuna mkuu wa mkoa, unakuta hapo kuna hakimu, si ndio? Hizo ni mamlaka tunazitambua. Kuna rais wa nchi, ni mamlaka ambazo tunazitambua, lakini zote hizo mamlaka zimetoka kwa nani? Nani amewapatia hiyo mamlaka? Ni Mungu. Haleluya. Jamani, nani amewapatia hiyo mamlaka? Ni Mungu. Lakini akija huyu anayetoka kwenye nyumba ya Mungu, haleluya, mamlaka yake ni juu ya mamlaka zote. Haleluya. Maana yeye anaishi katika nyumba ya Mungu, yeye ni mtoto wa Mungu, yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni mwakilishi wa Mungu. Mahali anapotembea anamwakilisha yeye. Neno kuwakilisha, representative, ni namna gani anamrepresent Mungu? Anasema ni represent vizuri.
Hapa mwanangu ananiambia sijakuangusha, bado naziweka zile tai vizuri na kashati keupe kanakuaga vizuri. Unaona? Na mimi nikaangalia zile nani zile nguo zake za kola ni nzuri sana. Nikamwambia bwana nishonee na mimi hizo. Hatuna kule sisi Marekani. Sasa anazishona kwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimezipenda zile shati. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wenyewe, haleluya, shati uliyoivaa ni ya Jehova. Nguvu vazi ulilolivaa ni la Jehova. Nasema vazi la rohoni, haleluya. Umevikwa vazi, ijapokuwa hulioni kwa jinsi ya mwili. Kuna vazi watu navaa, haleluya, na una kila unapotembea, haleluya. Nguvu za giza ziko kwenye matatizo. Haleluya. Natoa mfano mwingine tena. Nikatoka na binti yangu na mabinti kule sasa, mabinti wa kizungu. Haleluya. Yuko binti yangu moja kipenzi sana anaitwa Susan McDonald. Nafikiri unaweza kuangalia ukiona kwenye Facebook utamuona ona anatokea Susan. Watu wakina Susan. Basi tukatoka naye tumeenda kubadilisha oyo kwenye nini? Kwenye zile eneo za kubadilisha oyo. Fika pale na naingia tu kawaida. Unajua sasa huko katika kashwa. Na nilivyoingia mahali pale, naingia hivi nakaa. Watu wote walio mle chumba wakaondoka wote. Na mvua inanyesha, nikakuta wako kwenye mvua wananyeshewa mvua. Sasa nikajiuliza kwa nini wametoka humu ndani? Wametoka sisi wawili. Kumbe kuna mmoja mapepo yamemsumbua, yamekaribia kupanda. Kwa sababu yameona nini yale mapepo? Yameona Mungu ndani. In Jesus name. In Jesus. Kapokea mkono wako. Mchungaji wangu Jennifer. Ongeza tu. Sita raba raba. Jennifer, ni wakati wako umefika. Bwana anakamilisha huduma yako. Jina lako limesikika mbinguni. Maombi yako yamefika mbinguni. Bwana amekukumbuka. Bwana anasema hajakusahau na hawezi kukusahau. Father, in the name of Jesus, I command alignments.
Mungu wetu mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu Kristo,
Everything to align up according to the word of God. I call them into obedience right now.
tenda makuu,
I call for every element into this world to align up with your calling.
tenda
Align up with your calling. I call them into obedience.
kwa damu ya Yesu Kristo,
In Jesus' mighty name. In Jesus' name.
kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi,
In Jesus' name. In Jesus' name.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, paka mafuta mabichi ya kibali, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina lako, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Tenda makuu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa uzima, tenda makuu katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Onekana juu ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Tenda
Jesus' mighty name.
Kwa mamlaka ya
In Jesus' mighty name.
damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila damu ya vizingiti, vizingiti vya kila namna, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo,
Umevikwa uweza, umevikwa mamlaka. Hakuna awaye yeyote atakayesimama mbele za uso wako siku zote za maisha yako.
katika jina la Yesu. Asante Mungu kuponya, asante Mungu katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo. Hapata kuwepo mchawi wala shetani wala pepo wa kusimama mbele za uso wako.
katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu, nimekupatia kibali, nimekupatia kibali katika jina la Yesu Kristo.
katika damu ya Yesu Kristo Mwokozi, kila silaha na kila aina zote za ulimi hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya watumwa na watumishi wako katika jina la Yesu Kristo, zaidi kuwapaka mafuta mabichi ya kibali kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa uzima, tenda makuu katikati ya watu wako, katikati ya watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu wa kuogofya, tenda makuu ya kuogofya katika jina la Yesu. Hata mataifa wapate kusadiki kwamba Mungu upo. Bwana Mungu wa uwezo ni hai. Katika jina la Yesu Kristo, simama na watumishi wako, simama na watumishi wako, simama na watumishi wako, simama na watumishi wako, simama na watumishi wako kwenye vijiji, kwenye miji, simama na watumishi wako, simama na watumishi wako, simama na watumishi wako katika jina la Yesu. Viringisha kila aina ya aibu zote. Simama na watumishi wako, simama na watumishi wako, simama na watumishi wako katika jina la
Haya, Endelea kuomba, mwambie Bwana yuko mahali hapa. Father, in the name of Jesus, Father, we come before you now. In the mighty name of Jesus, these are your servants, oh God, coming in front of your eyes. This is the hour of empowerment and the impartation. Let it be now. In Jesus' mighty name. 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 Receive it. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea. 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 Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Shuka Roho Mtakatifu juu yetu. Shuka Roho Mtakatifu juu yetu. Shuka Roho Mtakatifu. Shuka juu yetu. Shuka juu yetu Bwana. Shuka. Shuka Yesu.
Pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Sika kosha kosa. Pokea. Empowerment, impartation, empowerment, impartation. Fire, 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 fire. Baptize your people, God, with your fire, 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 fire. Sita rabaurasia. Rabakota karasia. Rabakota karasia. Lakosha kosi karabaurasia. Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika kazi hii, twende mtumishi wa kweli. Katika huduma hii, twende mtumishi wa kweli.
Lakosha kasia. Rabakota karasia. Watu mlioko kule nyuma, nyanyua mikono yenu. Waombeni hao watu. Semeni fire. Fire! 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 Receive it! Receive it! Receive it! Receive it! Fire! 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 In the mighty name of Jesus. I baptize you with the fire. Holy Ghost in the fire. Holy Ghost in the fire. Holy Ghost in the fire. You're going to be a family fire messenger of God. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Lakota Kalasia. Sita Rabaurasia. Lakoshakasia. Hallelujah. Sema napokea, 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 napokea sasa. Pokea, pokea mahali ulipo. Pokea, pokea. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea. Pokea, pokea. Pokea. Kwa jina la Yesu. To the overflowing, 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 overflowing. Flaming of fire, flaming of fire into your region, into your new Church, new beginning. Oh, yes, it's gonna be. Yes, in the mighty name of Jesus. Receive it. Pokea mahali ulipo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika mweke mkono yule pale. Sikarabaurasia. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, flame of fire, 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 fire. Receive it. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Receive it. Double portion anointing. I release it to you now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Double portion anointing upon your life, upon your ministry. In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina lako mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Sika kosha kosirabaya. Raba kota kalasia. Sita raba odasia. Kosha kosia kala. In the name of Jesus. Father, I give you praise. Father, I give you praise. Father, I give you praise. I give you honor. I give you adoration. It's only you. Beside you, there is no another God. You are the only God, omnipotent God, the all power, the all knowing. Manifest and reveal yourself in Jesus' name. Double portion. I release it to you, double portion, wherever you are. In the name of Jesus. Receive it wherever you are now. In Jesus' mighty name. Your ministry will never be the same again. Kanisa lako, your church will never be the same again. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are the mouth is you are the mouth of God right now. Mouth of God. In Jesus' mighty name. In Jesus' name.